Ahlani wa sahlani, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu katika simulizi yetu ile ile inayoendelea inayoitwa Maisha Yangu Halisi, na hii ikiwa ni sehemu ya 50. Sehemu ya 49 tulipoishia, tulimuona Bi Susan amekuja moja kwa moja mpaka kwa kijana ambaye anaitwa Jackson na hatimaye kuanza kumtishia kwamba aheri wangesomeshwa akina Femia pamoja na kina James ambao wao ni watu ambao wana uoni kuliko kwenda kusomeshwa hawa ambao hawatakuwa na faida ya aina yeyote. Na pia tukamuona Mzee Mkaraba ametokea maeneo ya Kamagole akiwa nao Jackson pamoja na Jacobo akiwa amewatoa kwa mdogo wake Mzee Bulichae ambapo walikuwa wameenda kutembea. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Sasa karibu katika sehemu yetu ya 50 ili uendelee kupata uhondo wa simulizi hii ya maisha yangu halisi. Mzee Mkaraba baada ya kurudi moja kwa moja alimpigia simu Roda ili aweze kuja, kwa sababu hakuweza kabisa kusahau lile tukio ambalo aliliona kati ya Roda pamoja na Rashidi ambao walikuwa mle jikoni wakiwa wamelala kwa pamoja. Ndipo ambapo aliamua kwenda mpaka kwa Bi Susan na kuanza kumwambia ili aweze kumpatia namba. Baada ya kumwambia, Bi Susan hakuweza kugoma, alimpatia namba kwa sababu alijua kwamba ambaye anayoiomba hiyo namba ni shemeji yake. Kwa hiyo labda kuna kitu ambacho anataka ajaribu kumwagizia au kumwambia chochote kile ambacho kitakachomfaa katika maisha Roda huyu. Maskini ya Mungu, kumbe hakufahamu pale alikuwa akihitaji namba ili aweze kumpigia simu na hatimaye aweze kuja kwa ajili ya lile tukio ambalo aliliona. Mzee Mkaraba baada ya kesho yake kufika Roda akawaweka pamoja na Rashidi na kuanza kuwahoji. Hivi nyie katika mahusiano yenu mlianza lini na hatimaye mkaishia lini? Kwa sababu mnajua siku ile kwa kile kitendo ambacho nilichokiona hakikuwa cha kawaida kwangu, hakikuwa cha kawaida. Je, wewe Rashidi hajawahi kukwambia Mama James kwamba huyu ni mdogo wake? Au hajawahi kukwambia kwamba huyu anaweza kuwa wewe unaweza ukamuita mama mdogo? Hajawahi kukwambia kitu kama hicho? Ah, ba mdogo, kwa kweli mimi sikuwahi kuambiwa hata siku moja. Kwa hiyo ndio maana mimi nilimuona kwamba ni mke sahihi wa kuweza kuoa. Sasa siku ile tulichelewa, ye mwenyewe akashindwa kwenda nyumbani. Kwa hiyo kilichofuata ikabidi nije kuja kufika hapa nikakuta na penyewe pamefungwa. Kwa hiyo mi nikaona ni bora zaidi twende mpaka jikoni ili tulale, maana hatukuwa na sehemu pa kwenda.
Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, moja kwa moja mzee Mkaraba aliondoka mpaka katika nyumba yake, ambapo hiyo nyumba ndipo ambapo anaishi Bi Susan, moja kwa moja na kumuita. Baada ya kumuita, alifika pale moja kwa moja na kuanza kumhoji. We Mama James, hivi wewe unaishi namna gani? Ina maana wewe hauwatambulishi kwamba huyu ni mdogo wako? Yaani hata kusema haumwambii kabisa mtu. Anaamua kujichukulia sheria za kuanza kuoa watu. Mi nahisi hawa wameshashiriki hata mapenzi hawa, sio vyepesi zaidi kukumbatiana kumbatiana tu kwenye jiko bila kufanya chochote. Mi najua litakuwa limetokea swala kama hilo. Bi Susan naye akazungumza na akaanza kusema, he, jamani baba James, inawezekana tu wanataka kunisingizia hawa. Hivi wewe Rashidi, mimi sikuwahi kukuambia kwamba huyu ni mama mdogo wako? Mbona mnataka kuniingiza kwenye shida ambayo hata sikupaswa kuwepo? Mwisho wa siku mzee Mkaraba akatoka kidogo na kwenda kuwasha sigara yake ili aendelee kuvuta. Sasa wakati anatoka kidogo, Rashidi akaanza kumwambia mama mdogo wake huyu Bi Susan, huku akisema, do, sasa wewe mama mdogo, tatizo lako ndiyo hili. Uliniambia kwamba katika ukoo wako unataka wewe uniite shemeji, alafu huku nitaendelea kujulikana kama huyu ni mama mdogo wangu. Lakini cha kuja kushangaa sasa hivi anajaribu kuongea baba mdogo kwamba ametufuma tayari, wewe unaturuka, yani hautaki kabisa kuwa pamoja na sisi. Sasa huoni kama unaniingiza kwenye shida? We mwenyewe ulisema kwamba inatakiwa tujuane kama mke na mume. Leo hii wewe mwenyewe ambaye ndiyo shemeji yangu sasa hivi tena unaanza kuruka na hatimaye unaanza kusema eti mimi nafahamu kama yeye ni mama mdogo wangu. Kweli? Sasa wewe Rashidi, haya mambo tayari yameshatokea. Wewe unataka na mimi niingize kwenye mkumbo wenu? Alafu nyinyi mlikuwa wapi muda wote huo mpaka mkaamua kufumwa kiasi hicho? Oh, tulikuwa wapi? Si tulikuwa tuna spendi. Sasa mtu ashakuwa mchumba na mchumba, tutaachaje kuspendi? Wana maisha yenyewe ndiyo haya. Mzee Mkaraba akawa amefika na kuendelea kuhoji. Ehe, nataka tuendelee hapo hapo tulipoishia. Ulikuwa unasemaje Mama James? Nilikuwa nasema hivi, wao wanafahamu kabisa kwamba huyu ni mtoto wake na huyu ni mama mdogo wake. Yaani huyu anajua kama huyu ni mama mdogo wake, na Roda naye anafahamu kabisa kwamba huyu ni mwanae, wasinisingizie. Nadhani mmesikia wote wawili, si mmesikia? Nadhani mmesikia. Nyinyi mlikuwa mnasema kwamba Mama James hajawahi kuambia kwamba nyinyi ni ndugu, lakini leo hii mmemsikia mwenyewe namna jinsi alivyosema. Sasa Mama James, simama, nenda kwenye kazi zako, niachie hawa. Mimi niliwaambia nitakapotoka Kamagole nikija hapa Jumbigwa ni lazima tulimalize, na tunalimaliza vipi? Sasa ndo nahitaji mnisikilize. Kabla sijaelekea Jordan ambako natakiwa niwapeleke Jackson, Yakobo pamoja na Jessica, lazima nitaenda Nitaondoka hapa, nimeshamaliza hili tatizo. Na kulimaliza kwake ni nini? Wewe Roda umenisikitisha kweli kweli, kukaa pamoja na mtoto wako na mnakumbatiana hali ya kwamba unajua kabisa kwamba huyu ni mwanao. Cha kwanza hicho. Hata kama muwe mna umri unaoendana, jua kwamba huyu ni mtoto wako, eh? Na ulishatambulishwa na dadako amekiri hilo, lakini wewe ukakubali kuwa katika mapenzi na huyu. Sasa basi, kuanzia leo wewe sitohitaji ukanyage kabisa hapa, na kama Mama James ataendelea kuwasiliana na wewe, atafute sehemu ambapo nyinyi wawili mtakuwa mnakutana. Siku nikikukuta hapa kwangu, utanieleza ni nani aliyekuleta. Na wewe Rashidi, kuanzia leo sikuhitaji tena kuendelea kuishi hapa kwangu. Ninaondoka Jordan, lakini hata kama nikirudi sitohitaji kabisa uwepo wako hapa, kwa sababu mmeniaibisha. Mtu na mamake na wakuta jikoni, kweli hii kitu haiwezekani. Kwanza kabla hamjaondoka wote wawili, itawabidi kwanza niende nikachukue mkanda wangu wa mashine hapa, niwape viboko vya kutosha, alafu kila mmoja ataondoka kwa namna ambavyo atakavyojua ye mwenyewe. Kama mnaamua kuoana mkaoanie huko mbele, lakini sitopenda kumuona Rashidi akiwa hapa kwangu, wala sitopenda kukuona hata we mwenyewe umekuja hapa kwangu, na naomba mniwie radhi juu ya hayo. Sasa basi, subirieni hapo hapo, dawa yenu niende nikaitafute. Mzee Mkaraba alitoka hapo moja kwa moja na kuingia ndani, na hatimaye kuna mikanda ya mashine huwa alikuwa akiihifadhi. Sijajua alikuwa anaihifadhi kwa sababu gani, lakini yeye kwa mujibu wake tu yeye mwenyewe aliamua kukaa nayo akiwa anawaza kwamba pengine kunaweza kukatokea mwizi au kukatokea chochote kile ambacho kinahitaji silaha, ambayo pengine anaweza katokea mwizi hatimaye akaiba vitu, hatimaye akawa yeye ndio wa kwanza kutoka nje na kuweza kumfunga kama ni kamba na kuanza kumpiga kabla ya wananchi hawajafika. Kwa hiyo alikuwa akiishi na hiyo mikanda ya mashine kama kitu ambacho kinachomlinda kama silaha. Lakini sasa moja kwa moja hawa amewaona ni kama wahalifu kwake. Sasa ameamua kuwachukulia hiyo mikanda ya mashine ili aweze kuwaadhibu. Hatimaye moja kwa moja akaja. Baada ya kufika pale, alikuta wawili wote wakiwa wanalia kwa pamoja, na hatimaye walianza kuomba sana msamaha, lakini mzee Mkaraba hakuweza kuwasikiliza kwa chochote kile. Tayari walikuwa wamemwaibisha vya kutosha, na hatimaye alihitaji tu kuwaadhibu ili aendelee na utaratibu wake wa kuwasafirisha Jackson, Jacobo pamoja na Jessica ili waende kule Jordan ambapo wameambiwa kwamba kuna shule ambayo inaweza wakasoma, kuna maandishi yao ambayo wanaweza wakayasoma kwa kutumia vidole pasipo kutumia macho. Kwa hiyo mzee Mkaraba alikuwa katika hiyo process ya kuweza kuwapeleka, na ndiyo maana aliondoka moja kwa moja kama gole na kwenda kuwachukua huko walipokuwa na kuwarejesha nyumbani. Lakini wakati anaondoka ndipo aliacha hicho kisanga ambacho Kilimfanya arudi kukishughulikia kabla hajaanza kushughulikia masuala yanayowahusu Jackson, Jacobo pamoja na Jessica, ikabidi alishughulikie kwanza, na aliwapiga sana siku hiyo, na hatimaye kila mmoja akafukuzwa. Roda alikuwa na nyumbani kwao, yeye alielekea moja kwa moja mpaka nyumbani kwao. Lakini sasa kimbembe ni Rashidi, ataenda wapi? Hajui hata aende wapi. Binyesoni, binti mwenye nahari zake, alimuonea sana huruma huyu Rashidi kwa sababu sio yeye kwamba eti amefukuzwa kwa sababu ya kosa ambalo alilitaka yeye, hapana, bali hilo kosa alisababishiwa na Bi Susan. Susan ndiye ambaye alimdanganya danganya kwamba je, anahitaji kuoa. Akaanza kumuuliza na kuhusiana na mwanaume ambaye anamhitaji yeye, mwanamke ambaye anamhitaji yeye, kwamba inatakiwa awe wa namna gani. Sasa vigezo alivyokuja kuvitaja Bwana Rashidi ni vile vile ambavyo Roda alikuwa navyo. Hapo ndipo alianza kumtongoza yeye mwenyewe, yaani Bi Susan anamtongoza Rashidi ili aweze kumkabidhi mdogo wake ambaye alikuwa bado hajaolewa. Binyesoni, binti mwenye nahari zake, alianza kuwaza akiwa anafikiria kwamba angekuwa na nyumba sehemu, angalau angemchukua Rashidi huyu na kwenda kumhifadhi katika hiyo nyumba, kwa sababu hana sehemu pa kuelekea. Na Sadam ambaye ni kaka yake na Rashidi aliumia sana na aliumizwa na kitendo kama hicho. Ndiyo maana wakati mwingi Bi Susan alikuwa akimuita, lakini hakutaka kumuitikia wala hakutaka kuongea naye, kwa sababu yeye ndiye aliyesababisha mpaka mdogo wake amefukuzwa. Kwa hiyo hakutaka tena kuwa na mazoea naye wala kuzungumza naye, kwa sababu alijua kwamba hata yeye ni binadamu, ana uwezo wa kwanza kushawishiwa kuhusiana na vitu vingine, na hatimaye akajikuta ameingia katika mlolongo huo ambao utakuja kumletea matatizo. Vumilia alikuja akakutana na mzee Mkaraba kabla hajasafiri kuelekea maeneo ya Jordan, akiwa katika maandalizi ya hapa na pale, ndipo ambapo aliongea naye kwa kina, akamwambia kabisa mzee Mkaraba kwamba huo mchongo aliyouona kuhusiana na Rashidi kumchukua Roda, hayo yote aliyokuwa ameyapanga alikuwa ni mke wake, na ndiyo maana hayo yote alikuja kuyaona, lakini ameyaona muda ukiwa umeenda sana, kwa sababu walikuwa katika process ya kuweza kuchukuana na hatimaye ili waweze kuoana. Na akamwambia kabisa kwamba katika fikra za kawaida ni kwamba ilikuwa inatakiwa Roda amuite Rashidi kwamba ni mme wake, lakini kwa upande wa huku kwenye ukoo wa kina mzee Mkaraba, Roda alikuwa anatakiwa kufahamika kama mama yake mdogo na Rashidi, lakini katika ukoo wa kina Susan, manake Susan awe kama shemeji yake na Rashidi, na ndiyo maana huo mchongo wote ukatokea, na walishashiriki hata mapenzi, kwamba walishiriki mapenzi kati ya Roda pamoja na Rashidi. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, kama endapo akija kusikia kwamba Roda amepata ujauzito, manake afahamu kwamba shemeji yake huyo atakuwa amepewa Ujauzito na mtoto wao Rashidi. Lakini Vumilia ambacho hakutaka kukisema ni kwamba hata Bi Susan mwenyewe ameshawahi kushiriki mapenzi na Rashidi, maana angezungumza swala kama hilo, ingawa alikuwa analifahamu, maanake lingemletea utata sana mzee Mkaraba, na inawezekana kwa namna jinsi hasira alizokuwa nazo, manake angeweza kumfukuza hata Bi Susan na yeye asiwe katika familia hiyo tena, lakini hakutaka kumharibia ndoa yake. Lakini katika hao wawili ambao walikuwa wanataka kutengeneza mahusiano na kuoana kabisa, ndio ambao aliwavunjia ukimya na hatimaye akaambiwa mzee Mkaraba ili afahamu hilo. Mzee Mkaraba aliondoka kutoka sehemu ambapo alipokuwa amesimama na Vumilia wakiwa wanazungumza haya na yale. Hatimaye akaja akawaandaa vizuri Jackson, Yakobo pamoja na Jessica kwa ajili ya kuwapeleka kule Jordan, ambapo mzee Bagilie ambaye ndiye kaka yake na mzee Mkaraba ndiyo ambaye amewaita, amemwambia kwamba huku kuna shule ambayo wanaweza wakasoma watoto hao. Bi Susan hajawahi kuishiwa vimbwanga vyake, akarudi tena kwa Jackson na kuanza kumwambia, wewe kijana usiye na faida, umesikia? Naendelea kusisitiza, sijaacha kusisitiza msisitizo wangu. Nimesema hivi, ninyi msio na faida leo hii ndo mnaenda eti kusomeshwa eti na nyinyi mna shule, sijui wanaenda kuwasomesha kweli, sijui ameamua kwenda kuwaficha huko kwa sababu mkikaa hapa atapatwa na aibu, sijajua. Lakini sasa kaa ukijua kama jinsi nilivyokuambia, ninamaanisha hamtasoma, na hata kama mkisoma hamtafaulu, na hata kama mtafaulu, kazi yake kuipata kutakuwa na changamoto nzito juu yenu, na wala kwa namna jinsi ninavyojua kwanza wote hamwezi mkamaliza shule wote, hiyo ni ngumu. Labda mimi niwe sio Susan ninayejifahamu, watu ambao hamna faida afu eti mnaenda kusomeshwa mbali. Kama wangejua nyinyi mna umuhimu, kwa nini wasingeleta shule hapa hapa karibu? Nimesema mimi kama endapo mtafaulu, basi mjue kupata kwenu kazi itakuwa ni shida, na ninawaambia, ninaendelea kuwasisitiza, hata kama mtakuwa mmeambizana, ni ole wenu mje mwambie baba yenu. Yaani huko huko mtakapokuwa, ingawa yuko anawatoa hapa eti anawapeleka, mtapagawa na mtageuka kuwa wehu, na ikiwezekana watakuja kushangaa mnazidi kupungua damu bila kujijua, kumbe mimi ndo niko nazinyonya. Mmenisahau eh? Mimi sitishiwi nyau, mimi nina uwezo kuliko hata mnavyofikiri. Kwa hiyo hata huko huko mbali mlipo, mkizungumza tu fyoko, nitajua kwa namna yoyote ile. Jackson naye kama ilivyo kawaida hakuwa na hiana, moja kwa moja alimfikishia mdogo wake Yakobo, lakini Yakobo akasema kaka yake ayatulizie kwa sababu hayo ni ya Mungu. Mungu ndo ambaye atakayeamua, je, ayatokeze kweli au asiyatokeze, kwa sababu Wanaishi kwa nguvu za Mungu kutokana na mateso yote walioyapitia mpaka kufika hapo, ilikuwa sio vyepesi. Kwa hiyo wamwachie Mungu. Mzee Mkaraba aliendelea kutafuta vifaa vya hapa na pale, vile ambavyo alitumiwa fomu na hatimaye akaijaza vyema, akaenda kununua hivyo vifaa. Ikawa imebakia siku moja tu ili aweze kuondoka nao mpaka kule Jordan ambapo ndipo ameitwa na kaka yake Mzee Bagirie. Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 50 imeishia hapa. Tumeishia eneo ambalo tumemwona Mzee Mkaraba amemfukuza Rashidi asiwepo tena hapo kwake, na tukaona Bi Susan anaendelea kuwatishia Jacobo, Jackson pamoja na Jessica kuhusiana na kusoma kwao kwamba hawana faida. Je, ni kitu gani ambacho kitaendelea sehemu ya 51? Subscribe chaneli ya Baba Sam the King Tanzania TV channel ili uendelee kufuatilia simulizi hii, na kama imekupita ukisha subscribe unaweza ukaiangalia yote kama ilivyo, ukasikiliza mpaka hapa tulipofikia. Mtunzi wako na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Unayeweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Hadi wakati mwingine tutakapokutana katika sehemu ya 51 ya simulizi yetu iitwayo Maisha Yangu Halisi, ni kuage niseme kwaheri kwa sasa.